Hi ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV, guys. So guys, mimi nimerudi tena. Naona watu wengi wananiambia why am I not talking why am I not updating you on this story ya Pastor Ezekiel na Pastor Mackenzie. So guys, I'm just here to clear the air. As you can see, I've seen Pastor Ezekiel has been arrested. And again, maybe let me just start by explaining what is not happening. Maybe kuna watu wenye hawajui what is happening. So kuna huyu Pastor Mackenzie anaitwa Paul Mackenzie, alikuwa na church inaitwa Good News International Church na shamba ambayo inaitwa Shakahola pale Kilifi. So I don't know what happened kwa hiyo shamba ya Pastor Mackenzie Paul, ikapatikana na miili sijui, yani sielewi vile hiyo story ilikuja kwa social media, ndio maana siku rush ku update watu about it. So kwa hiyo shamba ya Shakahola watu wamefukuliwa wengi, miili imefukuliwa mingi over 79, na inasemekana there are so many people missing. Alafu kwa hiyo tu Shakahola a lot of people have been arrested and yeah, inasemekana huyo Pastor Paul ni kama anafanya mambo na cult, of which I don't know, I don't want to judge, but according to what is heard on social media inasemekana hivyo. Inasemekana okay, this story is all about Pastor Ezekiel versus Pastor Paul Mackenzie, kwa sababu inasemekana wako connected, na ukiona ujue mambo imechemka kwa sababu already Pastor Ezekiel has been arrested, okay? So Pastor Paul Mackenzie inasemekana alikuwa anaambia washirika wake, you have to fast until you die for you to see your God. For you to see Jesus, you have to fast until you die. No taking of water and no food. Imagine guys, some people have been rescued, some bodies have been exhumed from Shakahola. Yani hata I don't know what is happening in Kenya. So guys, huyo pastor mimi hata nashindwa. Kwani hao watu hawakuwa wanaona watu wakikufa? Kwani hao watu hawakuwa wanaona vile watu wanadhoofika? Lack of wisdom. But I'm sorry to judge. I don't want to judge the congregation and I don't want to judge Pastor Mackenzie because I don't know what was happening. Lakini yeye huyo mzee kwa sababu already 2019, by the way, hata huyo Pastor Paul Mackenzie alikuwa na station TV yake, ndio sasa akauzia Pastor Ezekiel. Sasa hapo ndio Pastor Ezekiel anakuja kuingililia. Alafu apart from that, inasemekana kuna mochari ingine iko karibu na church ya Pastor Ezekiel, mochari ambayo wana receive a lot of bodies. They are receiving a lot of bodies. Juu inaitwa Milele Mochari. Wanasema kwa siku moja they can even receive 9 bodies from kwa church ya Pastor Ezekiel, and that is why Pastor Ezekiel has been arrested. You understand? So guys, we are waiting for Pastor Ezekiel to update us. Me, I don't want to judge, lakini mimi na wewe, mimi hata nashindwa ni nani mwenye makosa hapa, wenye walikuwa wanaambiwa wa fast till death ama Pastor Mackenzie. Haya, watu wa nyota mko wapi? Najua mtarusha mawe, but it is not me. Mnaona ni kitu inaendelea kusambaa kwenye mitandao. Yani wewe you can't trust yourself. Imagine mtu kama Pastor Ezekiel. Mimi, we are not judging, right? Please get me well. We are not judging. Like Pastor Ezekiel anaweza kuambia, imagine uko na wewe ni mwanamke, uko na kidole yako yenye mulivishana pete ukiwa na bwanako, mkafanya harusi, uko na watoto maybe wanne. Yaani unaenda kwa church ya Pastor Ezekiel, unasikia akikwambia huna nyota wewe, huna nyota, hata huyo bwanako achana na yeye. Hii Nyota. Yaani ukiangalia pale, hata ukiangalia pale zile wale watu walikuwa rescued pale kwa Shakahola ni ladies. I don't know what is happening with our ladies, Kenyan ladies. I don't know whether they are desperate or what. And that's why I always salute all Kenyans in Gulf countries. Eh? Yaani wewe hauna kazi, hauna sijui nini, hauna mzee, sijui hauna nini, unaenda pale unaambiwa juu wewe uamini kama unaweza omba, uamini kama unaweza jiombea na Mungu asikie maombi yako, lakini unaamini ukiombewa na mtu kama mimi nitakupea nyota. My friend, mbona tusifungue macho? Ukiangalia pale kama Pastor Ezekiel ile mafuta yake anauzanga 7K. Na mimi huwa nashindwa kama Pastor Ezekiel anaombea kiwete inapona, anaombea kipofu mpaka anaanza kuona, anaombea, yani anaombea. Mimi huwa najiuliza mbona asienda kwa hospitali na vile watu wamenini wametesekea huko, aombee hao watu wote wapone, eh? Ukiangalia pale, Kuna watu wengi sana wanaendanga kuombewa na Pastor Ezekiel. Alafu inasemekana hiyo Milele Mochari inasema kila siku lazima they have to receive 8 to 10 bodies kutoka kwa Pastor Ezekiel. Sio mimi nimesema, news are trending all over. In fact, Kenya sahi as we speak tumetrendishwa na huyu jamaa anajiita Pastor Paul Mackenzie. Ametutredisha Kenya mzima. Yani you can't imagine over 79 bodies exhumed kwa shamba yake. Na ako na audacity ya kuambia watu nyinyi hamjui mnacheza, hamjui mnachokicheza nacho. Guys, where are we ending? Hata kama ni end time, mi najua end time ya mtu inakuanga ukikufa. A lot of strange things have been happening. Me, I don't want to judge Pastor Ezekiel. I don't want to judge Pastor Mackenzie. Because it is even written in the Bible. Is it Matthew 1:1? Yeah. Judge and you will not, do not judge and you will not be judged. Me, I don't want to judge actually. And that is why I don't want to talk about these stories. Like, let me just give you an example. Like, I'm a Catholic. In Catholics, tunakuanga na ile maji ya baraka. Hiyo maji ya baraka, Father huwa anaibariki, alafu inawekwa mahali. Mtu akitaka anachota. So I'm so surprised by Pastor Ezekiel. Mi nimesikia ati mafuta anauzanga sijui 7,000 Kenyan shillings. Na yeye pesa yake inaingianga yote, hakunanga kukatwa kabisa kabisa. Pesa yake inaingianga, hakuna mambo na tax ama nini. Hapana. Inakuanga yote. Mi nafikirianga mafuta yake inakuanga free. Unaona nini? Account yake imekuwa freezed, church yake imefungwa, washirika wameambiwa watoke huko, eh? Wenye walikuwa hapo some people, yani ni aibu, ni aibu sana. I know a lot of pastors are fake and I'm sorry to say this. A lot of pastors, kwanza wale pale kwa TikTok, kila saa, imagine 24 hours unapata pastor ako pale TikTok. I'm sorry to say this. Mi huwa najiuliza na kwani huyu pastor ananga church, ananga nini time ya washirika wake hapo kwa church yake? Eh? Kila saa ako tu kwa TikTok. Yani I don't know whether ni social media imeharibu watu ama ni nini. Guys, let me know what you think about it at the comment section. Wenye wanasema bado ni end time. I think end time ya mtu nilianza kusikia end time kutoka kitambo. Huyu Pastor Mackenzie bado alisema ati watu hawafai kwenda shule, ati hiyo sijui ni nini, watu hawafai kwenda hospitali wakigonjeka. Akasema huduma namba ilikuwa alama ya 666. Eh? Yani mimi hata, yani imagine mtu anakuambia hata ukiwa mgonjwa usiende hospitali. How? Mungu ni yeye anaponyanga. Hata ukienda hospitali, I think unaambianga Mungu niponye. Unamwambia hebu niponye. Lakini hii ya Pastor Mackenzie, Ai we, hebu iogope. Hebu iogope. Let them rot in jail. Hmm? But nimesikia story fununu fununu, nimeziona mahali that Pastor Ezekiel is also connected na bibi ya Gachagua. Hmm? I don't know whether mimi sijui Kenya tunaelekea wapi. Ni juzi tu huyu mwanamke wa hapa Kitengela alichukua mtoto wake anaitwa Olivia ama anaitwa nani? Olivia hapa Kitengela akachukua mtoto akamkatakata, akampika na akamkula. Ni juzi tu huyo jamaa wa nini wa Kasarani Mwiki alikata bibi yake shingo, alimkata shingo na akaambia watoto wake, "Kujeni muone vile nimefanyia mamako," na akawapea kisu akawaambia, "Nimalizieni na mimi." Haya, mliona, mnaona vile watu wanaendelea na kurushwa huko kwa magorofa. Munaona huko Kisii vile watu wanaendelea na kutolewa macho. Yaani Kenya imekuwa hatari kuliko hata Saudi Arabia. Mnasemanga Saudi Arabia ni moto wa kuotea mbali, lakini Kenya saa hii ndio moto wa kuotea mbali. Hata huwezi trust ni church gani unaenda. Ni ukae kwa nyumba, kwa sababu hata Biblia inasema mahali wawili ama watatu wamekusanyika nitashuka. Ni wewe na mtoto wako na watu wenu muombee hapo kwa nyumba yenu. Kama ni sadaka, endeni msaidie watoto mayatima, nunulieni mtu anataka wheelchair, jengeni mtu anataka nyumba hapo. Hmm? Kwa sababu nowadays you don't trust any, yani hakuna mtu wa kuamini, sio marafiki, sio makanisa, sio mapasta. Hmm? End time bado haijafika. Hakuna mtu anajua end time. Hata Yesu mwenyewe alisema atakuja kama mwizi. Yaani mimi sio accident, sio nini. Ni nini mbaya na Kenya yetu? Juzi nilikuwa na watch mtoto mwingine hapo, mtoto wa 9 years. Imagine akielezea vile alikuwa ameingia kwa devil worshipper. Anasema alikuwa anaangalia gari hivi, yeye alikuwa amepewa kazi ya kuangusha magari. Jamani, hati akiangalia tu gari hivi accident inafanyika. Mtoto wa 9 years. Hata hiyo video iko kwa link. Hey, yani mimi Kenya sijui inaelekea wapi. Mimi nimesema sitaki kutaja mtu na sijataja ati kuna fake pastor, sijasema ati Pastor Ezekiel ni fake ama ni genuine. Sijasema, mimi sio Mungu. Mimi sio Mungu ni juu najua we hapa unaweza rushwa mawe. Wafuasi wa Pastor Ezekiel wako wengi hapa. Afadhali hata ule tu pastor wa matuta anaimbanga, "Ambieni Bwana asante, ambieni Bwana asante, ambieni Bwana asante, wanataka kunimaliza Bwana." Eh? We fast until you die. Fast until you die for you to see Jesus. Anyway guys, let me know what you think about this video at the comment section. Mimi sina mengi, ni hayo tu. Bye for now. Let's wait for the best.